Waswahili wanasema kwamba fahari wawili hawawezi wakakaa kwenye zizi moja, yaani wafalme wawili hawawezi wakatawala falme moja. Lazima watagombana, lazima kila mtu atakuwa anataka kuwa king au kiongozi wa eneo hilo. Miaka ya nyuma kulikuwa kuna manabii wachache, lakini kadiri miaka inavyoendelea manabii wanazidi kuwa wengi sana. Sasa sina ubaya nao kwa sababu neno la Mungu linaendelea kusambazwa vizuri, lakini katika hao manabii wengi ambao wanazidi, pia mambo yanazidi kuwa mengi. Kwa hivyo leo mimi nimeamua nije na hichi ambacho inawezekana watu wengi sana ambao tumejaa huko kwa manabii tukawa hatujiwekei tahadhari na mwisho wa siku tukajikuta tunapoteza vitu vya msingi sana kwenye maisha yetu kuliko vile ambavyo tunavifuata kule kwa manabii ambavyo sometime vinakuwa ni vya muda mfupi tu. Nabii unaenda anakupa furaha ya muda mfupi, anakupa tumaini la muda mfupi, alafu the rest of maisha yako unakuta maisha yako yamekwenda kuwa mabovu. Huu ni ukweli ambao unatakiwa uwe wazi. Manabii wako wengi sana. Actually mimi sio muumini wa dini, sio muumini wa dini, lakini nina imani. Naamini kwamba Mungu yupo, naamini kwamba imani mbalimbali zipo na zinafanya kazi. Kwa hiyo kuna kitu kimoja ambacho tunatakiwa tuwe nacho makini sana. Manabii wa sasa hivi wengi wanatumia nguvu za giza. Manabii unakuta nabii amejaza kanisa watu laki milioni. Manabii hao wakubwa tunawajua wanafanya miujiza mikubwa mikubwa. Wengi kuweni makini sana, shida zisiwafanye mkaenda mkapoteza future za maisha yenu kwenye hayo makanisa au masinagogi ambayo mnaenda kwa hao manabii. Kwa nini nasema kwamba shida zinaweza zikawafanya mkaenda kupoteza future za maisha yenu kwenye makanisa ya hawa manabii? Wakati mnapoenda kule mnakwenda kusolve shida zenu. Sikatai, si vibaya, lakini kwa sababu wengi wanatumia nguvu za giza, unapokwenda kwa nabii ambaye anatumia nguvu za giza, kitu cha kwanza unatakiwa ujue anatumia nguvu ambayo anaitoa kwa shetani. Nguvu ya giza siku zote ina sacrifice. Nguvu ya giza siku zote ina sacrifice. Yaani kila anachokitoa shetani kina malipo yake. Tena malipo yake siku zote huwa yanakuwa ni makubwa, si malipo madogo. Yaani kila unachokitaka kutoka kwake lazima kina malipo yake. Kwa hiyo utakapopata huduma kutoka kwa shetani, ujue kabisa huduma hiyo ina malipo. Huduma hiyo inawezekana ukalipa wewe, akalipa mwanao, akalipa mtu yoyote ambaye ana uhusiano na wewe au mali yako yoyote ambayo ina uhusiano na wewe. Kwa hivyo ni jambo la kuwa makini sana. Sasa hawa manabii mpaka kupata huo uwezo wa kuponya, kupata uwezo wa kutibu magonjwa, unasikia nabii anatibu kisukari, anatibu ukimwi, sijui anatibu madude gani, sijui anatoa madude gani. Uwezo huo wote kama amepewa na shetani, kama anatumia nguvu ya giza, kuna sacrifice kubwa ambayo yeye anaitoa. Hiyo sacrifice inaweza ikawa ni mtoto wake, inaweza ikawa ni mke, inaweza ikawa hata wewe muumini wake unaweza ukawa ni sacrifice. Inaweza ikawa ni sacrifice ya damu, inaweza ikawa ni sacrifice ya nyota. Mimi kwa upande wangu nataka nizungumzie sacrifice ya nyota. Watu wengi sana tunaenda kwa matatizo ya siku moja, siku mbili, wiki moja, wiki mbili kwa manabii, wanatuponya tunafurahi. Lakini kabla ya kwenda, jifikirie kwanza nyuma maisha yako yalikuwaje. Waangalie watu ambao mara nyingi wamekuwa wakienda kwa huyo nabii kutibiwa. Baada ya hapo, maendeleo ya maisha yao, vitu ambavyo wanafanya huwa vinakuwaje? Kwa sababu mwisho wa siku haina maana ukienda kwa nabii akuponye kisukari Alafu ulikuwa unaingiza milioni 2 kwa wiki, ukajikuta unaingiza shilingi 20,000 kwa wiki. Manabii wanahitaji sacrifice kama wanatumia nguvu za giza. Wanahitaji nyota pia ya kuonekana na watu, right? Wanahitaji nyota ya kupendwa na watu. Kwa hiyo hivi imagine wewe Mungu akawa amekubariki, una nyota kubwa ya kupendwa na watu, nyota ambayo kwa sababu wewe hutumii nguvu za giza hauwezi ukaiona, ila maisha yako yanaenda vizuri kwa sababu una nyota kubwa ya kupendwa na watu, una nyota kubwa ya kukubalika, una nyota kubwa ya, lakini kwa sababu hautumii nguvu ya giza, basi ukawa hulioni hilo jambo. Ukaenda kwa nabii ambaye anatumia nguvu za giza, ukaenda na ugonjwa wako mdogo hivi, umevimba hapa mguuni, unataka kuponywa, ushangaika sana, umeshindwa, unataka kuponywa. Nabii baada ya kuangalia akaona wewe una nyota hiyo. Unafikiri huyo nabii atakuachia hiyo nyota? Na wakati yeye mwenyewe pia anajua anahitaji nyota hiyo, lazima ataichukua. Hiyo itakuwa ni sacrifice ya wewe kupona kile kitu ambacho unacho. Yeye ataiona nyota yako, ataichukua, atakuponyesha ugonjwa wako. Matokeo yake unakuwa umelose maisha yako yote kwa kitu. Kwa hivyo shida ziko nyingi, umaskini upo, lakini tunatakiwa kuwa makini sana. Tunatakiwa kuwa makini. Umaskini usitufanye tupumbazike. Mungu wa kweli yupo na anaponya. Tujitahidi kumfuata Mungu wa kweli, tusifuate watu, tusifuate miujiza, kwa sababu miujiza ina gharama siku zote. Kila unachofanyiwa kina gharama. Utaponywa, una la kulipia, aliendi bure. Una la kulipia, kila kitu kina gharama. You must sacrifice. Kwa hiyo kuwa makini, makini, makini sana na huyo nabii wako ambaye unamwamini, unamwona yeye anaweza akakutibia vitu vyako, anaweza akakutibia matatizo yako, anaweza akakupoteza. Mimi naitwa G Official na hii hapa ni The Scope. Karibu sana, usiache kusubscribe.